Haleluya, mtu wa Mungu. Najua naweza nikakosa wakati mzuri zaidi wa kuweza kuyaongea na kuyaweka sawa haya ambayo naweza nikayaongea sasa. Hivyo hata kwa dakika chache nipende kuyaongea haya. Maandiko yametuelezea sisi ni nuru ya ulimwengu. Na ni kwa sababu hiyo karibu kila linalotupata na kile tunachokiishi ni lazima tukielezee kwa ulimwengu ili ulimwengu upate kujifunza au upate kujua kupitia sisi. Mathayo 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Matendo yetu mema au nuru yetu na namna yetu ya kuishi itaonekana mbele ya watu, lakini pia hatari, magumu na namna mbalimbali za maumivu ambazo zinaweza zikawa zinayakabili maisha yetu pia tutaziweka wazi mbele ya ulimwengu na ulimwengu ufahamu ya kwamba kwa kuishi au kwa kutenda mema, mwisho yote hautapata mema tu, bali pia kunaweza kukawa kuna magumu kadha wa kadha yatakayoambatana nawe kwa sababu ya mema uliyotenda. Nitangaze jambo hili japo linaweza likawa linaonekana ni kinyume cha sheria au kinyume cha utaratibu au ni kutokwa na akili, lakini niseme kwamba ninao uhakika Mbarikiwa ameshinda kesi yake iliyoko mahakamani sasa, bila kujalisha sheria inaweza ikawa inajua nini. Ninao uhakika ameshinda, na nitoe tahadhari kwa hakimu, mashahidi mbalimbali wanaohusika kwenye hii kesi. Nitoe tahadhari kwamba najua ninyi mnaweza mkawa aidha ni mashahidi au ni hakimu, lakini pia we ni hakimu ambaye utasimama kwenye hukumu ambayo na wewe utahukumiwa. Nasema ameshinda kwa sababu kwanza kesi yenyewe aliyoshtakiwa nayo ni kama alisambaza taarifa za uongo, lakini mimi nafahamu kwamba katika maelezo ambao Mbarikiwa aliyasema kwenye ile klipu hakukuwa na taarifa ya uongo hata moja. Kwanza, mtoto wa Mbarikiwa, Wokovu Mbarikiwa, kweli amefariki, hatunaye, hilo ni la ukweli. Pili, Said Hussein Masoro ni kweli alikubali au alisema kwa kinywa chake ile siku ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2023, ni kweli alikubali. Kama mahakama inakataa, iite print out ya mazungumzo ambayo alikuwa anaongea siku ile kati ya saa 1 usiku hadi saa 6 usiku majira ya katikati. Yule mjumbe ambaye aliagizwa kwenda kwa Mbarikiwa, ambaye jina lake tumelihifadhi kwenye mabano ila liko kwenye mafaili ya upelelezi wa polisi na mahakamani. Yule mjumbe alikuwa anaongea na Said Hussein Masoro na alikubali au alikiri au alieleza mwenyewe kwa kinywa chake. Ni kwa sababu hiyo basi, kwa sababu ya hayo mambo mawili makubwa, Mbarikiwa ameshinda. Ameshinda kabla ya hukumu ya hakimu. Ameshinda, na katika kushinda sio lazima tu asifungwe gerezani. Gerezani anaweza akafungwa ila bado akawa ameshinda. Yesu aliwahi sema, mimi nimeushinda ulimwengu. Maanake mimi nimeushinda uovu, mimi nimeushinda ubaya, mimi nimeushikisha adabu uovu, lakini bado alisulubiwa. Paulo aliwahi kusema katika mambo yote hayo kwenye Warumi 8, tunashinda na zaidi ya kushinda. Lakini yule aliyesema tunashinda na zaidi ya kushinda ndiye aliyekatwa kichwa. Mimi ninachosema ni kwamba Mbarikiwa ameshinda hii kesi, hata kama atafungwa gerezani, ila ameshinda. Na mfahamu jambo moja ya kwamba haki, utu, wema na ubinadamu na Mungu wa milele aliyeumba hii ulimwengu Na aliyewaumba wanadamu wote na akawapa pumzi atabaki kuwa na nguvu, hata kama watu wake wataumizwa, watateswa kwa namna mbalimbali. Kuumizwa taumizwa, kuteswa tateswa, lakini ifahamike ya kwamba katikati ya kuumizwa kwa huko bado tunaweza tukawa ni washindi. Katikati ya kuteswa kwa huko bado tunaweza tukawa ni washindi. Ndio maana unaweza kukuta mnatuumiza, mnatesa, lakini bado tunakuwa ni watu ambao thamani yetu na uzito wetu na namna yetu ya kuzidi kuendelea katika Mungu inakuwa ni namna fulani ya mshindo sana kuliko wale ambao wanaweza kuwa wanaonekana ni kama wao ndo wanapatana na kila mtu, lakini ni wanapatana katika namna fulani ya wepesi sana ambayo mbingu na hata mbele ya macho yao wenyewe wanakuwa ni wepesi. Niongee tu hayo, nitoe tahadhari kwa yeyote ambaye unahusika, yote ambaye uko nyuma ya chochote kinachoweza kapelekea maamuzi ya hila au maamuzi ya kupangwa juu ya kesi hii. Nao hakika kwamba unajichumia laana, nao hakika unajitengenezea laana ya kwako na kizazi chako, naam hata milele. Naomba niishie hapo. Amen.